Unazungumza sana Simba na ulikuwa ukizungumza utakuwa ni mchezo namna gani kwao Simba na umuhimu wenyewe wa mchezo ukoje pia?
Yeah. Yeah, of course umuhimu wa mchezo kwanza ni mkubwa, lakini hii ni mechi nyepesi zaidi kwa Simba ambayo atacheza, na kwa miaka hii mitatu au minne sijawahi kuona Simba inapata shida kwenye hizi mechi za awali. Na naamini kwamba hii ni mechi ambayo pia Simba wanaweza kwenda kupata matokeo vizuri bila shida yoyote ile. Kama watafungwa na Gaborone watakuwa wamejitakia. Watakuwa wamejitakia kwa sababu ni aina ya timu ambayo wana uwezo wa kuitawala kwenye kila kitu. Unajua timu nyingi pia za Botswana zinacheza sana ile, zinamiliki sana mpira by the way. Mpira ambao pia Simba ndo anaucheza. Sasa timu yoyote ambayo inacheza mpira wa kumiliki bila kujali kwamba inacheza na mpinzani wa aina gani. Yaani wao ni kumiliki tu mpira. Ni timu rahisi sana kuifunga kama umeizidi ubora. On which Simba pia wamewazidi ubora wale watu.
Sawa. Alex, baada ya kupoteza kwenye mechi ya dabi, unadhani kuna haja ya wachezaji ku step up na kumwonyesha mwalimu kwamba ile tumeisahau, tufanye jambo hapa? Kwa sababu nilikusikia na wewe pia, by the way nilikuwa niko nyumbani naumwa, lakini nikakusikia ukiwa unazungumza ukiwataja baadhi ya nyota kwamba hawana performance nzuri tangu baadhi ya michezo ambayo ulikuwa ukimention pia, na miongoni mwa hao nyota uliokuwa ukiwataja ni pamoja na Elie Mpanzu Kibisawala. Alikuwa ni mchezaji ambaye alikuja kubadilisha vitu vingi sana ndani ya Simba tangu kuingia kwake dirisha lile la Januari, lakini mwishoni, mechi zile za mwisho hakuwa akionekana, na mechi ya juzi pia mambo hayakuwa mazuri kwake. Unadhani yeye pamoja na baadhi ya nyota wengine, hii ni mechi ya kuwaonyesha wanasimba na kulionyesha benchi la ufundi kwamba wanastahili kuwa ndani ya Simba na kuvaa vazi ya Simba?
Unajua kuna wachezaji wa Simba ambao kwenye hizi mechi za madaraja ya kati wanaweza kupa performance bora sana. Lakini kwenye level ya ambayo ya ushindani ambayo Simba kama club wana target kutoa kwenye mashindano yote, kuna baadhi ya game kuna wachezaji hawezi kupa performance ambayo Simba kama club wanaitaka. Kwa mfano game zenye intensity kubwa ambazo zinahitaji intensity kubwa, game dhidi ya Yanga, dhidi ya Azam, labda game za kimataifa hizo kuanzia group stage kwenda mbele, aina ya intensity ambayo Simba wanatamani kuitoa, kuna wachezaji wengi hawezi kuupa hiyo aina ya intensity hiyo ambayo mnaihitaji, kwa sababu wanaonekana kucheza vizuri zaidi kwenye hizi mechi dhidi ya timu za madaraja ya kawaida. Sina chuki na mchezaji yoyote, lakini nataka nikupe pia na reference. Umetaja mchezaji mfano kama Elie Mpanzu, pamoja na kwamba ni mchezaji ambaye wana Simba wanaamini kwamba ndo mchezaji wao bora, lakini kwenye ligi peke yake msimu uliopita ambao ameingia dirisha dogo kahusika kwenye mabao 9, akifunga 4, akiassist mara 5.
Assist mara 5.
Sasa kwa mchezaji wa daraja lake ambalo watu wanalitaja kwa muda ambao ameingia Simba na namna ambavyo Simba ilikuwa inacheza, na kwa sababu alikuwa ni regular starter, tutegemea kuwa anafanya over hivyo ambavyo amefanya, kwamba kuwa na zaidi ya mabao labda si mabao labda kuwa mabao 6 7, assist kadhaa, kwa sababu Jean Charles huwa pamoja na kwamba haimbwi kama mchezaji mhimili kwenye klabu ya Simba, lakini amemaliza msimu akiwa na mabao 16, ambapo mpaka dirisha dogo mpaka tunaenda Januari alikuwa tayari amefunga mabao 8. Akaja kufunga mabao 8 zaidi Elie Mpanzu akiwa kwenye timu ya Simba, ikiwa Mpanzu kafunga mabao 4. Maana yake amekuja kufunga nusu ya mabao ambayo amefunga Jean Charles Ahoua kwenye duru la pili la kumaliza msimu. Kwenye assist Jean Charles amemaliza msimu akiwa na assist 7, sio?
Lakini sasa hapo unahesabu lakini na zile penalty ambazo ana, kwa sababu huyu ni penalty taker pia. Najaribu kuwaza yani.
Lakini sasa Tagato, hata penalti kuna watu wanakosa.
Penalty taker wa timu. Ni kweli.
Hata penalti kuna watu wanakosa.
Na pia unaweza ukaniambia pia mbona akina nani walikuwa wanamkaribia wale.
Kina Steven Desse Mukwala, kina Leonel Ateba, umeona?
Mukwala.
Penati ni sanaa tu ambayo sio kila mtu pia anayo. Ndio maana huwa wanachaguliwa kabisa. Zipo timu hazina penati teka kwa sababu hakuna mpigaji mzuri wa penati. Kwa hiyo ikitokea wanaangalia tu ambaye atakuwa ameshika mpira anapewa anapiga. Umeona? Maana yangu ni kwamba kwenye hizi mechi ambazo Simba anacheza dhidi ya timu za kawaida, kuna wachezaji watakushangaza. Kwa mfano hii mechi ya Simba na Gaborone, Elie Mpanzu atabadilisha upepo wote ule, kile ambacho chochote alikifanya kwenye mechi ya dabi kitasahaulika kwenye huu mchezo kwa sababu atacheza vizuri. Ni timu ya daraja lake ambalo anamudu kucheza vizuri. Anaweza kuonesha performance ambayo inaweza kukuaminisha kwamba huyu hakuna mechi ambayo inaweza kumshinda. Lakini ukipewa kwenye mechi kubwa ndo unaweza ukashangaa, huyu ndio Elie Mpanzu, huyu ndo anacheza hivi leo. Kwa sababu hizi game kubwa hizi zinahitaji pia mchezaji awe anafanya zaidi ya kile ambacho anakifanya kila siku. Kitu ambacho kwa Elie Mpanzu hakiwezi. Mechi nyingi kubwa ambazo kacheza akiwa na klabu ya Simba, katepeta, hajafanya vizuri. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Na tangu mwaka jana nilikuwa nawaambia watu, nilikuwa mimi na tangu mwaka jana nilikuwa nasema Elie Mpanzu sio mchezaji wa mechi kubwa, ila ni mchezaji ambaye anaweza kukupa performance bora ambayo inaweza kukuvutia kwenye hizi mechi za kawaida na unaweza kushawishika pia kumsajili, lakini asikupe ambacho unakihitaji kwenye mechi ambazo ni kubwa. Unajua alienda kufanya majaribio Genk, eh? Na moja ambao vitu ambavyo vilisababisha kaenda kufanya majaribio ni kutokana na ile aina yake ya uchezaji. Kwa watu wanaamini kwamba kwa vile anavyocheza ni mchezaji ambaye anaweza kufanya vizuri bila kujali kwamba anacheza mechi kubwa au mechi ndogo. Lakini sasa wenzetu ukienda kufanya majaribio wanakuwekea mpaka zile nani, kuna dude zile wanakuwekea za speed ya mchezaji, kwamba level yako ya mwisho ya speed ni ngapi, kiwango chako cha kwa maana ya kwenda juu na kiwango chako cha chini cha speed kiko wapi kwa level ya kwenda chini. Sasa vile vinaweza kudetermine kwamba kwenye game fulani unaweza kutupa intensity ya level gani. Sasa wakisha kuwekea zile transmitter, kadiri unavyozidi kufanya mazoezi, unavyozidi kukimbia, ile inasoma. Ikifika kwenye kiwango ambacho level yao ambao wanaitaka, yaani ile transmitter ikifika kwenye level ambao wao wanataka, wanakusajili. Ukiwa umefanya mazoezi mpaka umemaliza kwa hizo siku ambazo wamekupa, hujaweza kufika kwenye ile level ya ambao wao wanataka kwenye ile transmitter, maana yake huwezi kusajiliwa, mwisho wa siku utarudishwa nyumbani. Ndio maana Elie Mpanzu alishindwa kufanya vizuri kule kwenye majaribio, akarejeshwa nyumbani kwa sababu kuna level fulani ya ushindani haikuweza kuonekana kwenye zile mashine zao za upimaji. Lakini huku kwetu kwa nini mchezaji mzuri? Kwa sababu sisi pia hatuna hiyo level ya kuwapima watu. Tanzania hii hii ambayo tuliwahi kumuimba Tuisila Kisinda kama star wa Young Africans, lakini mwisho wa msimu anafunga mabao 5, ana assist 2. Lakini kwa sababu ana uwezo, ana ile spidi, ana uwezo wa kuwadondosha watu kwenye kasi yake, ya kuwapita watu, tunaamini kwamba ni mchezaji bora. Kwa hata Elie Mpanzu tunaona ni mchezaji bora kwa sababu ana uwezo wa kuwapiga watu chenga, ana uwezo wa kudribble mpira, ana uwezo wa kukimbia, lakini unavocheza kwenye gemu ambazo anakutana na wapinzani ambao wanalingana lingana ubora, sio mchezaji ambaye anakupa option. Nitakukumbusha mfano wakati tunakumbuka wakati Luis Miquissone akiwa kwenye klabu ya Simba. Miquissone alikuwa mchezaji ambaye iwe mechi ni ndogo, iwe mechi ni kubwa,